Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo leo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na producer ambaye anafahamika kwa jina la Mr LG. Huyu ni producer maarufu kabisa hapa Tanzania na ameshafanya kazi nyingi sana na wasanii ambao ni wakubwa, lakini msanii ambaye amemintroduce vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania si mwingine bali ni Zuchu. Hapa namzungumzia Mr LG au kwa jina lingine anaitwa Pablo. Bwana Mr LG au Pablo ni mmoja kati ya maproducer ambao amefanya kazi na Zuchu, Diamond Platnumz, Lava Lava na mastaa wengine kibao kutoka pande mbalimbali hapa Tanzania. Na hivi karibuni bwana, tumeona kwamba hatujasikia ngoma mpya kutoka kwake ambayo imekuwa produced na yeye kwa muda kidogo, na watu wengi sana obviously walikuwa wanajiuliza kwamba Mr LG au Pablo nini kimemkuta mpaka sasa hivi hatumsikii tena kama ilivyokuwa hapo awali. Na ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe kwamba anahitaji msaada wa kiafya na kiakili hayuko sawa. Yani ameandika kwamba anahitaji msaada wa kiafya na kiakili sipo sawa. Huo ndo ujumbe wa Mr LG au Pablo, mmoja kati ya maproducer maarufu kabisa hapa Tanzania. Kwa kirefu zaidi ni kwamba Mr LG amefafanua akiwa ameandika kwamba sijui nitapumzika vipi miezi 6 wakati mziki ndio maisha yangu yote. Mimi ni kijana mdogo, muziki ndiyo kazi yangu pekee ninayoifanya ili kuhudumia familia yangu. Nina watoto wawili lakini pia vile vile wananitegemea. Mama yangu ambaye tumebaki naye baada ya kumpoteza baba, na mimi ndiye tumaini lao. Mwezi uliopita nilianza kuumwa vibaya, baridi kali, homa ya ghafla, chakula kinakataa, nikipata kizunguzungu na hata kuzimia. Watu wa karibu yangu walikuwa wananiambia kwamba nipumzike, lakini sikutaka kuwavunja moyo. Nikaamua kusema ni bawasili tu ili niendelee kufanya kazi. Lakini nilipoenda hospitali nikagundulika kuwa sina ugonjwa mkubwa wa moja kwa moja, ila mwili wangu umechoka kupita kiasi. Nimeambiwa nipumzike miezi 6 hadi 8 bila kazi ngumu, usingizi wa usiku na stress, vinginevyo afya yangu itazidi kudhoofika zaidi. Akaendelea hapa Mr LG kuelezea kwamba lakini ndugu zangu, kama sitafanya kazi, moja, nitalipaje kodi ya nyumba? Mbili, studio yangu itafungwa vipi? Tatu, watoto wangu watakula nini? Nne, mama yangu ataishi vipi? Sijui niende wapi wala nianzie wapi, lakini naamini bado kuna watu wenye moyo wa kusaidia kijana anayepambana. Naamini kwenye uzima kwanza, lakini pia vile vile naamini familia yangu haina mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yangu. Nahitaji msaada wa kiafya na kiakili, sipo sawa. Huo ndo ujumbe wa producer maarufu hapa Tanzania Pablo Mr LG, au vipi bwana, producer ambaye alipata umaarufu mkubwa sana hususan kupitia tracks za Zuchu, and then baadaye ikatoka Kibango, moja kati ya hit ambayo ilifanya vizuri sana ambayo imekuwa produced na yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba mtayarishaji wa mziki aliyejizolea umaarufu baada ya kutajwa na Diamond Platnumz kwenye ngoma ambayo aliimba na Lava Lava Kibango, Mr LG au Pablo, kupitia Insta story yake ameweka wazi kuwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana kiakili na kiafya vile vile, kwani kuna kipindi aliumwa sana na alipojaribu kwenda hospitali aliambiwa kwamba hana tatizo kubwa, ila inabidi apumzike kufanya kazi kwa miezi 6 mpaka 8 ili afya yake irejee kama hapo awali. Bwana, kinachompa mawazo ni kuhusiana na jinsi ambavyo atamudu vipi maelezo hayo ya hospitalini wakati anategemewa na familia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.